Hello, habari. Kwa majina naitwa Ashery Mahenge, ni daktari. Siku ya leo ningependa tuweze kuzungumzia aina tatu za maarifa ambazo unazihitaji katika maisha yako ili uweze kufanikisha kitu chochote ambacho unakifanya katika maisha yako. Kwanza, kwa nini tunahitaji maarifa? Tunahitaji maarifa kwa sababu maarifa ndiyo yanayotusaidia tuweze kuendesha, tuweze kutawala maisha yetu. Kwa hiyo ili uweze kutawala maisha yako au ili uweze kufanikisha ndoto zako, uweze kufanikisha malengo yako, uweze kufanikisha mipango mbalimbali ambayo umejiwekea katika maisha, unahitaji kuwa na maarifa. Na maarifa ni ya muhimu sana kwa sababu tuliumbwa kutawala hii dunia, tuliumbwa kutawala changamoto, tuliumbwa kutawala vitu vyote vilivyopo ndani ya hii dunia. Na kitu cha pekee ambacho kinatuwezesha sisi tuweze kutawala hii dunia ni maarifa. Kwa hiyo ni muhimu kuyatafuta maarifa kwa bidii, kuyatafuta maarifa kwa nguvu zako zote, kwa sababu ndiyo yanayokupa uwezo wa kiasili wa wewe kuweza kutawala na kuimiliki hii dunia. Kwa hiyo sasa siku ya leo tutaenda kuzungumzia aina tatu za maarifa. Kuna aina nyingi za maarifa, ila siku ya leo tutazungumzia aina tatu za maarifa ambazo zitakusaidia wewe katika kufanikiwa katika jambo lolote ambalo unalifanya katika maisha yako. Maarifa ya kwanza tunasema ni maarifa ya kweli. Maarifa ya kweli kuna ngoja niyataje afu tutaanza kuelezea baadaye. Aina tatu za maarifa ambazo unazihitaji katika maisha yako. Aina ya kwanza tunasema ni maarifa ya kweli. Aina ya pili ni maarifa sahihi, na aina ya tatu ni maarifa ya ujuzi wa mema. Tunaposema maarifa ya kweli tuna maana gani? Maarifa ya kweli ni maarifa ambayo yanazungumzia kuhusiana na ukweli wa kila kitu ambacho kipo katika maisha yetu. Maarifa ya kweli yanajibu maswali ya msingi na maswali magumu katika maisha yetu. Kwa mfano maswali kama binadamu tumetoka wapi? Binadamu kwa nini tuko hapa? Na kwa nini kuna ulimwengu? Kwa nini kuna dunia? Maarifa haya yanajibu maswali: je, uwezo nini kusudi la akili ya mwanadamu? Nini kusudi la mwili wa mwanadamu? Je, mwanadamu ana uwezo kiasi gani? Je, kwa nini mwanadamu akili yake au ubongo wake umetengenezwa tofauti na mwanadamu mwingine? Sayansi research zimeweza kuonyesha kwamba namna fingerprint zilivyo tofauti kwa watu ndivyo ubongo wa mwanadamu uko tofauti na mtu mwingine yote duniani. Na kumbuka, ubongo ndio kitu cha pekee na cha thamani ambacho kinatoa maarifa au ujuzi uliopo ndani ya akili zetu. Kwa hiyo ubongo wako ulidisainiwa na Mungu kuweza kutoa maarifa ambayo ni ya tofauti, kuweza kutoa ujuzi ambao ni wa tofauti kabisa, kwa sababu ya huo pekee ambao umetengenezwa ukiwa tofauti na watu wengine waliopo katika hii dunia. Pia haya maarifa yanajibu maswali, kwa mfano tumetoka wapi? Kama sisi wanadamu, je, kabla ya wanadamu kuwepo katika hii dunia tulikuwa wapi na tulikuwa tunafanya nini? Na haya maarifa pia yanajibu chanzo chetu ni nini, chanzo cha vitu vyote ni nini. Kwa hiyo ukipata haya maarifa Yanakuwekea msingi imara sana, msingi wa maarifa mengine haya mawili ambayo tutaenda kuelezea pia kwa hapo baadaye. Kwa hiyo aina hii ya maarifa inajenga ufahamu, inajenga uelewa kwenye akili yako kuhusiana na kusudi la maisha yako. Nini kusudi la maisha yako? Je, unatakiwa uingiliane kivipi na watu ambao wanakuzunguka? Je, inatakiwa nini mchango wako katika ulimwengu, katika hii dunia? Kwa hiyo maarifa, ukiwa na maarifa sasa yanajenga msingi imara, msingi wenye nguvu sana ambao utaenda kukusaidia wewe kuweza kujenga aina mbili za maarifa ambazo zinabaki.